بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. معاشر الحاضرين، kama sura tusomao kila wiki, dua hii ambayo tumeisoma kwa sababu huwa ndio ufunguo wa tafsiri yetu. Kadhalika tumeisoma tena, ingawa leo hatukusudii tafsiri, lakini tukusudia tafsiri. Hatukusudii tafsiri namna gani? Kwa sababu wendani wangu wamenambia kwamba wiki hii ni twaeleza muhadharat haula al-Isra'i wal Mi'raj. Tutapenda na wewe ustadh utuelezee hayo. Nikawa sifai kupinga na kuwa mshindani, kwa sababu nikiona kwamba ni lazima niendelee na mfumo wa darasa, basi itakuwa mshindani ule ambiwalo hasikii, ni lile lile alitakalo. Na mimi hii darsa kwangu ni mpia hii darsa hii siyatimiza miezi miwili, wenyewe ni Ustadh Badru, na nimefurahi kwamba leo uko na sisi hapa. Ustadh Badru Khamis na Ustadh Shaabani ndio wenyewe darsa hii, na mpaka kesho ni wenyewe. Kwa sababu hiyo, kuna siku bana nitawaambia ustadhi, mimi nenda zangu Lamu na dharura nishikiani. Kwa hivyo darsa ni nyinyi ndio mlioianda. Sasa ilipokuwa nimetakwa nieleze Israa na Miraaj, imekuwa siwezi kupinga, lazima nieleze Israa na Miraaj kwa sababu ya kuwaridhisha wale wenye mipango ya kila mwaka. Kisha pia wamenambia kwamba darsa muhadhara wenyewe hutukua mpaka saa 3 au 2:30, lakini mimi nataadhar, siwezi kunena zaidi ya saa nusu. Nikinena zaidi ya saa nusu basi sauti huwa haitoki. Kwa hivyo tutazungumza mpaka kiasi nitakapokuiona sauti haitoki, itakuwa ndio mwisho wa darasa. Kwa hivyo ni tafsiri, na tafsiri yetu itakuwa iko katika ile ile Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, kama sura zilizosomwa hizi aya. Lakini hatuwezi kuingia kwenye hii tafsir bila ya kueleza sababu ya hii Israa na Miraaj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo hana sababu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini kawaida bin Adam hupatikanwa na mambo manane.
Kama sura tuambia ushari, thamaniyatun la budda minhu ala alfata wala budda an tajri alayhi thamaniya, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqmun wa afiya. Mambo manane lazima mtu yampate. Mambo manane ni yapi? Thamaniyatun la budda minhu ala alfata wala budda an tajri alayhi thamaniya, sururun wa huznun. Siku zote lazima utafurahi na utahuzunika, utahuzunika, utafurahi. Wajtima'un wa furqa, utaketi na watu wako na kuna siku mutawatana, ima watakuwata wewe au wewe utawawata wao. Ndio iftiraqu, ijtima'un wa furqa, wa yusrun wa usrun. Kuna siku nyingine mambo huwa mazito na kuna siku nyingine mambo huwa mapesi, na ndio Qur'ani ikatuambia inna ma'al usri yusra. Huwezi siku zote kwenda kama ya homo, yani chombo hakuna kuzungua tanga, lazima kuna siku utabisha, uende kusi, uende kaskazi, mpaka upatapo pwani, tena huwa marefu. Ndio kawaida ya maisha. Kuna siku utafurahi, kuna siku utaona kwamba, kuna siku mambo mapesi, kuna siku utaona mambo mazito. Thumma saqmun wa afia. Hata Waswahili wana neno unena, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraji. Thumma saqmun wa afia, kisha kuna maradhi, kuna na afia. Huwezi kupatikana na afia siku zote, na huwezi kupatikana na maradhi siku zote, na huwezi, lazima litakupata hili na siku nyingine likupata hili. Sasa Israa na Miraji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angaliweza kumtukua mtume wake sallallahu alayhi wasallam bila ya sababu zozote zilizotangulia, lakini kwa sababu atuonesha sunnatul hayat, mwendo wa maisha, sunnatul hayat, walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Mwendo wa maisha ni hono hono twalounena. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwanadamu kwa upande, si mwanadamu kwa utukufu, lakini aliishi kwa dharubu sana, kwa dharubu ambazo yeye mwenyewe alizikubali. Warawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi faaraha ayyama shamami. Majabali yalimwambia ya Rasulullah, tutayari sisi ututumie iwe ni dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakataa, akamwambia la, ajuu yawman faashkur, ajuu yawman faadhkur, wa ashba'u yawman faashkur. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, nataka siku fulani nishikwe na ndaa nimkumbuke Mwenyezi Mungu, na siku fulani nishibe nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia maisha, na miongoni mwa maisha alompangia ni haya ambayo kwamba sisi twayaeleza. Israa na Miraji ni kisa maarufu, hata kwamba wazee wetu Mungu awarahamu walikuwa wakikieleza kisa hiki kwa saa mbili tu kwenye misikiti kama sura tulikuwa tukiona, lakini ni kisa ambacho hata saa mbili hata miezi miwili haitoshi, kwa sababu ni kisa kina mafundisho makubwa sana. Sasa ndo tukaona iko haja, kwa sababu ni ulimwengu wa .com, ni ulimwengu wa kisasa, ni ulimwengu unenacho huwachatakikana huja. Wataalamu wasomi wamekuwa ni wengi, si mwandia wenye kunena, elimu imetawanyika mpaka imekuwa haizoleki. Kwa hivyo tukaona kwamba tueleze hii Israa kwa namna hii sura tutakao kueleza, kwanza ni kuikumbusha sisi wenyewe, kisha ni kuwapa faida na kuipa faida sisi wenyewe na kuzieleza zile faida ambazo pengine baadhi yetu yaweza kwamba hawayazisikia. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hii Israa na Miraji kwa sababu ya yalotokea nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama suratu wao alipata shida sana, mpaka ikashikilia wakati sasa aliposilimu Sayyidina Umar na aliposilimu Sayyidina Hamza, ikawa sasa makureshi wote wamekata shauri wamfanyie zikwazo mtumi yeye na Bani Hashim na Bani al-Muttalib, ili wasizanyiwe wasiuziwe. Mutanisame mimi sana nimezoea kutumia lahaja za Kiamu, lakini insha Allah taala asofahamu amuulize uovuni ambaye kwamba fahamu. Nataraji insha Allah sote tufahamiana. Wasiuziwe, wasiozwe, wasioe, wasipoe chakula, wasipoe maji. Ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake, familia yake, Bani Hashim na Bani Muttalib wamezunguka kwenye Shiibi Abi Talib, kwa lina pango ardhi maalumu ambayo yajulikanwa ni ardhi ya Abi Talib. Wakaingia ndani ya Shiibi. Walipoingia ndani ya Shiibi, ikawa sasa hawaulizwi chochote na Makureshi wote. Kukaandikwa mkataba, mkataba ukawekwa kwenye Al-Kaaba kwamba Muhammad na watu wake wasizanyiwe, wasiuziwe, wasinunue, wasiozwe, kama sura tuloeleza. Miaka mitatu watu wako kwenye taabu kama hizo. Ikawa kila apeka chakula hata akiwa kwa siri hakubaliwi. Mmoja alitukua chakula akakipeka kwa siri, Abu Jahli akamuona akamshika. Na huyu ilikuwa Sayyidatuna Khadija ni amati yake, aenda kumpekea Sayyidatuna Khadija usiku kwa siri. Abi Jahli akakiona kile chakula akamshika huyu bwana akamwambia huna ruhusa ya kupita. Kwa ghafla akatokea Abul Buhturi akamwambia la, hii ni dhulma tuifanyayo, muate ampekee. Abi Jahli hakukubali, wakashikana, akaangushwa, akapigwa. Alipoziona dharubu, chakula kikaenda kwa njia ya usalama. Namna hiyo mpaka miaka mitatu jamaa wako katika Shiibi Abi Talib, huku wamekuwa taabani. Sayyidatuna Khadija ametumia mali yake mpaka amemalizika, Abi Talib ametumia alonacho, na kila mmoja katika wao, mpaka Makureshi baadhi yao wakaona hili ni dhulma, na katika hao ni Hisham na Zumaa na Abul Buhturi na Mut'im bin Adi na Zuhair. Hawa wakaketi kwenye Al-Kaaba wakawa waambiana kwamba jamaa hii tuifanyayo ni dhulma, si haki sisi kuweza kustarehe na wendani wetu wako kwenye taabu. Sasa wakaagana, kila mmoja katika wao aketi kwenye kipembe. Makureshi watakapokuja wakati wa baraza zao, basi kila mmoja katika sisi ainuke anene kwamba bwana, haya yaliyofanya haya ni baada ya kupita miaka mitatu. Wakafikiana kila mmoja aketi kwenye kipembe aeleze kwamba hii iliyofanyika ni dhulma, sisi kuwafanyia zikwazo hawa, na ndiye ambayo yatumika kwa wakati wetu huu. Yani serikali kubwa zikitaka kudhulumu serikali ambazo kwamba ni maskini, kama sura tusikiao, huwekewa zikwazo, wakawa hawawezi kufanya chochote, hawafai kusafiri, muda huyo ashikwe, muda huyo afungwe, muda huyo asizanyiwe, muda kama sura yalikuwa ikifanyika, basi ndiyo sura kama sura yafanyikayo ndio aliyofanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka mitatu nyingi, watu wakawa hawana maduka, hawana chochote. Sasa hawa jamaa watano wakakubaliana, asubuhi jamaa wameingia kwenye Al-Kaaba, akainuka Hisham akamwambia, jamaa, tuliyofanya ni dhulma, sisi hatufai kuwa tutastarehe Banu Hashim huko kwenye taabu. Akaeleza kiurefu ambapo hatutaweza kueleza kiurefu. Akainuka Zuhair akaunga mkono, akainuka Mut'im, akainuka Abul Buhturi, akainuka Zamaa, kila mmoja kwa kipembe chake. Abu Jahali alipoiona hii fikra aliinuka akamwambia, hadha amrun qudhiya billayl, haya ni mambo yamepangwa usiku haya. Hawa makubaliano yafanyao ni mipango ya kiusiku. Lakini wakaitia ile fikra. Kuitia fikra ilipokuwa yaanda kukubalika, huku aonekanwe Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Hashimi watoka kwenye shibi wayao kwenye Al-Kaaba. Kitu gani kiliwatoa? Kitu kiliwatoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa kwamba ile karatasi iliyowekwa kwenye Al-Kaaba imeliwa na mtwa, isipokuwa mahala ambapo pana jina la Mwenyezi Mungu, bismika Allahumma. Ni maana kwamba Mwenyezi Mungu hakuukubali ule mkataba ulioandikwa kwenye Al-Kaaba. Ni mkataba wa dhulma, maanake uliandikwa mkataba ukawekwa kwenye Al-Kaaba kwamba watu wote wawakate hawa. Sasa Abu Talib alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba mkataba umeliwa na mtwa. Akatoka Abi Talib akaja kwa Makureshi akawaambia kwamba mwanangu huyu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajanambia maneno ya kiurongo na amenambia kwamba mkataba umeliwa isipokuwa mahala palipoandikwa jina la Mwenyezi Mungu, bismika Allahumma. Basi nataka kuambia ikiwa ni kweli maneno ya mwanangu huyu, mwana wa ndugu yangu Muhammad, mimi nataka muondoe huu mkataba, kwa sababu ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hakuridhika. Yani wao wakiamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, lakini baada ya Mungu mkubwa kuna na masanamu ambao walikuwa wakiwaabudu. Na Abi Talib hapa ilikuwa bado hayaslimu wala hakuslimu. Abi Talib akawaambia, na ikiwa si kweli neno la Mwenyezi Mungu tu limebaki, ikiwa si kweli namna alionambia huyu Muhammad, basi mimi niko tayari kuwapa Muhammad mumuue sasa hivi. Makureishi wakaona kwamba ni insafi kubwa, mtu uko tayari kutupa kijana chake au wawe, na sisi siku zote tunataka kumuua, kwa hivyo tutauangalia mkataba. Mkataba ikiwa ni kweli kwa namna alionena Muhammad, sisi tutakuwa tumefanya makosa, na ikiwa mkataba si kweli, haukuliwa na mtwa, basi sisi tutampata huyu Muhammad tumuue. Kulipofunguliwa Al-Kaaba, waonekanwa mkataba kama sura alionena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhkaratna biakliha akla mansati Suleiman al-ardhatu al-kharsau. Ikawa kuliwa mkataba hunu ni kama sura iloliwa simbo ya Nabii Suleiman yalipoliwa na mtwa mpaka akaanguka Nabii Suleiman, ndio watu wakamuua kwamba huyu amekufa, na mkataba ukaliwa na mtwa, kukabakia mahala bismika Allahumma. Sasa miaka mitatu watu wakose chakula mpaka wakawahula katika ile shibi nyasi ambazo hulika baada ya kutumia pesa zao zote. Bila shaka miaka mitatu mwisho iwe watu wawe watakula nyasi magugu, ni maana kwamba lazima afya zao zitarudi nyuma sana. Mwaka huu huu akafa Abi Talib. Mwaka huu huu akafa Sayyidatuna Khadija. Mwaka huu huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif, yakampata yalompata. Mwaka huu huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa majini waliosikiza Qur'ani. Mwaka huu huu ndio Mtume akamwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Abi Talib ni mtu gani? Abi Talib ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikimsimamia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na Sayyidatina Khadija. Na angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimpa Mtume Abi Talib ikawa ni nguvu za nde, akampa Sayyidatina Khadija ikawa ni nguzo za ndani. Abi Talib ni nguvu za nde kinamna gani? Kwa sababu Abi Talib ilikuwa ayulikana kwamba ni katika wao Makureshi, hayaslimu, hayapiga shahada. Ikawa Makureshi wamcha Abi Talib, hawawezi kumfanya neno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu kumpa nguzo ya nde ambayo si Muislamu, lakini ndio asikizwa kwa ile lugha yake, kwa sababu ni marafiki zake. Ingawa ilisikilia wakati wakamkata kama wakati kama hunu, lakini ilikuwa ni rafiki yao. Na Abi Talib hakuweza kumwata mwana wa ndugu yake, ingawa Abi Lahab yeye alikuwa uko pamoja na Makureshi. Abi Lahab alikuwa akiyapigia ngoma haya mambo, lakini Abi Talib hakukubali, na ndio Abi Talib akasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Talib ndio ule alikuwa akimwambia Mtume, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, ausifu Uislamu. Laula almalamatu, amwambia Mtume, laula almalamatu au hidhari masabbatan lawajadtani samhan bidhaka mubina, lakini lao sichelei kulaumiwa mimi au kutukanwa na hawa watu wangu, basi mimi ningelislimu. Lakini amwambie Mtume, fasda biamrika ma alayka ghalalatun wabshir bidhaka waqarri minhu uyuna wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Abi Talib amwambia Mtume, endelea, tangaza dini yako na hakuna litakalo kukupata mpaka sisi tuondoke ulimwenguni.
Lakini kosa lake ni kwamba hakutamka shahada. Na haya ni masala marefu katika ulamai wa ahli sunna wanenao kwamba Abi Talib alislimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali shahada Abi Talib, kwa sababu Abi Talib alipopiga shahada Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisikia shahada yake, na akawaambia masahaba, kazikeni nyinyi. Sayyidina al-Abbasi alimwambia Mtume, ami yako ametamka shahada, ametamka neno ulitakalo. Mtume akamwambia sikumsikia, na hakukubali Mtume ushahidi wa Abbas, kwa sababu Abbasi mwenyewe alikuwa hajasilimu. Haya tuyawate kwamba alisilimu au hakusilimu, lakini Mtume hakukubali Uislamu wake. Yula kwamba alisimama akamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mazito, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu alomjalia Abi Talib amtetee Mtume nje, na Sayyidatuna Khadija ikawa amtetea Mtume ndani, kwa sababu mke ni kiungo kikubwa sana katika maisha. Na Sayyidatuna Khadija kama kwamba Mwenyezi Mungu alimtaua awe ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mke alotanganya kila sifa za uke, ni mzuri, ni tajiri, ni hodari, ana nasaba, ana cheo, kama sura tulieleza, ana na mali. Sasa ni mwanamke gani ambaye utampata kwa ulimwengu hunu ana sifa zote za uke? Ndio ule mwanamke ambaye kwamba Waswahili watuambia ukimpata mke kama huyo basi wewe tandika ulale, kwa sababu hakuna kombo. Huwezi kumpata mwanamke asiwe na ila. Mwenyezi Mungu alimjalia ni mke aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatukuana wakaoana kama sura ituambia Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mupate kutulia, wake ni zitulizo zetu. Mtume ikawa atulia kwa Sayyidatuna Khadija, akija nyumbani Sayyidat Khadija amtuliza, na akitoka nje Abi Talibu ampa nguvu. Sasa fikiri wewe uwe uwakose watu wawili kama hawa wakati mgumu kama hunu, bila shaka ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo ambalo Abi Talib alikufa, wenye tarehe watuambia baada ya siku tatu tu na Sayyidatuna Khadija akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzika Sayyidatuna Khadija Hajun na hakumswalia. Kwa nini hakumswalia? Kwa sababu salatul mayit ilikuwa bado haijafaradhiwa, haijawekwa salatul mayit. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuosha, akamkafini, baada yake akaenda akamzika, kwa sababu salatul mayit ilikuwa bado haijawekwa katika Uislamu. Sasa kwa siku tatu uwakose watu wawili hawa ambao kwamba ilikuwa ni nguzo yako, bila shaka ni msiba mkubwa. Mpaka masahaba walipoiona huzni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wauamkua ule mwaka ni amul huzn, mwaka wa huzni. Mtume alisikitika sana mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi kulala nyumbani, kwa sababu kila akilala nyumbani amuona na amuwaza Sayyidatuna Khadija. Ndio ikawa alala msikitini. Ndipo safari ya Israa na Miraaj ikamkuta msikitini, malaika wakaja wakamtukua kama sura tutoka kueleza. Lakini kabla hatuyaingia huku, turudi taabu nyingine iliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi hizi Mtume ikawa sasa taabu zimekuwa nyingi, jamaa wazidi kumtukana na kumpiga na kumfanyia istihzai, mpaka ikasikilia hadi Mtume akenda kuswali. Pengine hapa kutakuwa suala, swala gani? Na Mtume swala alifaradhiwa mbinguni. Mtume alikuwa akiswali kwa namna alikuwa akiswali Nabii Ibrahim. Sasa zile ibada zake alikuwa akizifanya za swala za kinamna yote zilikuwa zikiendelea. Ndio Abi Jahal alipomuona Mtume aswali, akatukua tumbo la ngamia ambalo alikuwa ametindwa, akaenda akamwekea kwenye uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya sijida. Ndio ikashuka araaita alladhi yanha abdan idha salla. Taabu zikawa nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona sasa mimi lazima nitoke nende Taif, ili pangine nitapata watu ambao watanisaidia au watasikiza huu ulinganifu wa Uislamu. Chembelecho wa Swahili akatoka kufiwako akaenda kuliwako nyama. Aliposikilia Taif, Alipatikanwa na makubwa zaidi aliokuwa hayataraji. Jamaa wakawa humtumia lugha za shere, wengine wakimwambia basi Mungu yao hakupata mtu wa kumpa utume amekupa wewe. Mwingine akamwambia wewe Muhammad, kama ni mkweli hungeliaminiwa Maka, Maka umetolewa wewe, watu hawakutaki, wangeliaminiwa kwenu. Maneno mazito kwa hakika. Mwingine akamwambia Muhammad, kama wewe ni mkweli basi na ni mtumi, nenda katafute mitumi kama wewe, sisi si mitumi, hatuna zeo za kuzungumza na wewe. Na kama ni mrongo basi sisi hatuzungumzi na warongo. Salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakamsikitisha sana haya maneno, lakini kwa sababu afanya ni amri ya Mwenyezi Mungu, akaendelea kubashiri Uislamu. Wakamzunguka, wakawaamrisha vijana na wahuni, akapigwa majiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwili wake wote ukangia damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasuka, ikawa mato na matozi yatangamana, damu na matozi yatangamana, zimekuwa ni nyekundu au ni nyeupe kwa sababu ya damu alizokuwa zikimtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, hapa tuambiwa malaika walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tuambie tuwaangamize hawa watu wa Taif. Mtume akamwambia la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, e Mola waongoze hawa watu wangu sababu hawanielewi. Mtume alipotoka Taif akaita dua maruf, Allahumma ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya rabbal mustad'afin anta rabbi ya arhamar rahimin ila man takiluni ila aduwwi yatajahamuni am ila ba'idin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Dua ndefu, mwisho ya mwambia Mwenyezi Mungu, e Mola, haya yote ambayo yamenipata, ikiwa wewe huna ghadhabu na mimi, fala ubali, sijali chochote kilonipata, kwa sababu mimi nafanya kazi yako na linipatalo wewe Rabbi waliua na waliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa sasa ataka kurudi Makka. Makka hazirudiki, Taifu haziketiki. Makka kumetoka maneno kwamba Muhammad hangii tena. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui angie namna gani Makka, huku aomba atiwe kwenye jiwar, ahifadhiwe. Mut'im bin Adi mwanzo akamtaka Abul Buhturi. Abul Buhturi akamwambia la, mimi siwezi kukutia kwenye jiwar, siwezi kukupokea. Akamtaka Suhail, Suhail akamwambia la, mimi siwezi kukupokea. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akampekea salamu Mut'im bin Adi. Ndio Mut'im bin Adi ni mtu ilikuwa tajiri, ni mtu ana vijana, akavaa nguo zake za zita na vijana zake wakafuatana, wakaja wakamtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliwasha huyu Mut'im, na ni mmoja katika wale watu watano waliosimama kuondoa ile fikra ya ule mkataba. Alipongia naye Makka, Abu Jahali amwambia Mut'im, Mut'im, wewe umtie kwenye jiwari huyo au umefuatana naye? Mut'im akamwambia ni wangu huyu Muhammad, na amdarao tutapambana mimi na yeye. Abi Jahali akamwambia ajarna man ajarta, basi tumemtia kwenye jiwari, yani tumemhifadhi yule ambaye kwamba wewe umemhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Makka. Aliporudi Makka sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonesha yote yaliyokupata hayo Muhammad, kuna mangine mazuri kama sura ituambia Qur'ani, inna ma'al usri yusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ende Nakhla, nde ya Makka. Alipokwenda nde ya Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampekea majini. Majini ikawa waisikiza Qur'ani, na haya ni mambo hayana mushkili, yamethubutu kwenye Qur'ani. Qur'ani yatuambia wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa Musaddiqan baina yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Majini wakawa waisikia Qur'ani alikuwa akisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yatiliwa nguvu na sura nyingine, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amuonesha ikiwa wanadamu ziumbe hawa hawakukuamini, basi nakupa ziumbe hawa wakuamini na wako tayari kukusaidia. Riwaya tofauti, kuna watu ambiao kwamba ilikuwa ni 12,000 majini, na kuna watu ambiao ilikuwa ni 7, na wawe ni 12,000 na wawe ni 7. Hawa 7 ilikuwa wakiwawakilisha na wengine, lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hukukubaliwa na wanadamu, basi sasa wakubaliwa na ziumbe aina mbali. Ikiwa wewe hukukubaliwa na wanadamu, basi sasa tutakupeka mbinguni tukuoneshe kwamba mitumi ambao ni nduzo, ni baba zako, ni wazee wako wa kuamini na wakuwata wewe ni imamu waswalishe wao, imamul anbiyai wal mursalin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa, akaenda akaoneshwa malaika ziumbe tofauti na wanadamu hawa wakuamini, ikiwa hao hawakukuamini. Na hii ndio kama sura tunenao kwamba mwanadamu siku zote akipatikana na furaha hupatikana na huzuni, na akipatikana na uzito hupatikana na upesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa sasa ikaanza kufanyiwa safari ya Israa. Ilianza namna gani safari ya Israa? Baada Mtume kuhakikisha kwamba ana nguvu za ziumbe wengine, Suratun Nahli ni sura ambayo ikimalizika Suratun Nahli yaanza Suratul Israa. Mtume akapumbazwa, akaambiwa katika Suratun Nahli, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhi wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Kumalizika sura hii ndio imeanza subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Maashara alhadirin, wakati tukieleza masala haya huwa hatuna dharura kusimama sana kueleza hikma ya hili na hili, kwa sababu tukieleza hikma ya hili na hili darsa itakuwa ndefu na hatutosikilia popote. Ndio ukaona tukieleza kisa kiharaka haraka ili tutukue darsa yaliyopatikana katika Israa na Miraaj. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa asubiri, hapa ndio akaambiwa sasa subhanalladhi asra. Na kabla ya kuambiwa subhanalladhi asra, Mtume ilikuwa akilala msikitini kama sura tulioeleza, kwa sababu alikuwa haiwezi nyumba Sayyidatina Khadija, aona bora aipumbaze msikitini. Ndipo malaika walipokuja kumtukua, walimpata mtume amelala, wakamtukua malaika Jibrili na Mikaili na malaika wengine, wakenda wakampasua mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yasionekane ni ajabu wala yasionekane ni mambo hayana uzito katika sharia. Hadithi ya Israa na Miraaj zimethubutu kwa hadithi zilizokuwa sahihi, zilizoko kwenye Sahihi al-Bukhari, ambayo Sahihi al-Bukhari kwetu sisi ahli sunna na wasomi wote wa ahli sunna wa pande zote waikubali Sahihi al-Bukhari kama sura tuikubalio sisi Sahihi al-Bukhari. Wasioikubali Sahihi al-Bukhari ni wale fulani watakao kujumuisha swala ati magharibi na isha, ati isha na adhuhuri na alasiri. Hayo tutaeleza wakati wake, lakini ahli sunna sote tuikubali Sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo hadithi zikiwa katika Sahihi al-Bukhari huwa hatuna mushkil, tusiambiwe hayo walionena yako wapi. Akapasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kifua. Malaika je, walimswafisha au walimuyaza? Suala. Ikiwa walimswafisha, Mtume ahitaji kuswafishwa, sababu Mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aswafishwe na malaika?
Lakini kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayazwa iman, akayazwa yaqin, akasafishwa kwamba enda kupambana na malaika, enda kupambana na mitumi. Kusafishwa kwenyewe ni kutolewa nyongo, kama sura tunenao Waswahili, mtume ametolewa nyongo. Mimi si kama mtume, mimi sikutolewa nyongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazwa imani na yaqini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alotaka, na akampa nguvu za safari, sababu safari yenyewe ni safari mzito. Buraqi aonapo jito lake ndipo awekapo guu lake, chombo cha haraka kabisa. Akatiwa nguvu aweze kustahamili ile safari, sababu safari yenyewe ni safari mzito, ni safari ya kupanda juu. Akanweshwa mtume zakula ambazo zafaa kuliwa na akanweshwa zinwewa ambazo afaa kunwa, kwa sababu safari ikiwa yenda kwenye yanga, mascientist watuambia mwili hukauka sana, mwili huwa wahitaji zakula na wahitaji maji, haswa maji. Kwa hivyo kila ukinwa maji sana, haswa ikiwa wasafiri kwenye ndege, ni uzuri, kwa sababu mwili hukauka kwa yanga kila likienda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatayarishwa ili zile zituko ambazo zaweza kumpata zisiwe ni zituko, na aweze kuzistahimili kwa nguvu ambayo amepewa na malaika. Na haya yathibitishwa na Qur'ani. Qur'ani yatuambia man yahdihillahu man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu humuongoza, humkundua kifua chake akapata Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akitaka kumpoteza mtu basi kifua chake huwa harajan, kina uzito, dhayiqan, kina dhiki, dhiki yenyewe kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba hupanda mbinguni. Yani kifua huwa hakiwezi saa ingine. Lakini ikiwa wewe umeundwa na umetayarishwa na umekula na umekunwa kiasi, basi yote yale hayakupata. Hata mtu ataamali yeye mwenyewe, saa ingine huwa uko kwenye ndege, safari nyingine ukaziona zile safari zimekuwa pesi, ukishuka sikio lako halilii wala halikuumi wala hupati tabu, ima ni anga au ni kwamba tumbo lako lina maji ya kutosha. Na ikiwa huna maji ya kutosha, basi utaona mara nyingine ndege ikiteremka sikio la kuuma sana, la vuma, kwa sababu mwili hauna maji ya kutosha. Haya ni mambo ambayo yamejaribiwa na wale wanazuoni walosoma elimu ya yanga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatayarishwa, hakusafishwa. Wama kharaja al-amlaku min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri. Malaika hawakumsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walimzidisha iman juu ya iman. Na haya pia yalipatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopasuliwa wakati ni kijana, ayewa na Halimatu Saadia, mpaka Halimatu Saadia akamrudisha kwa hofu alohofia kwamba pengine huyu kijana amepatikana na mashetani. Hata wazee wake wakastaajabu, kwa nini umemrudisha Halima? Halima akamwambia, namtaka sana na baraka yake nimeiona mno. Mimi ilikuwa nimekonda na mume wangu, mahali pangu hakuna malisho. Kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaona kwamba mahali pangu pamestawi, nyasi imekuwa watu wote hujawakilisha sehemu yangu mimi, lakini nimemchelea huyu kijana kwa sababu wendani wake wamenambia ametukuliwa na watu wawili wamemlaza. Akamuuliza Halima Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ni kweli nimetukuliwa, nimelazwa, nimepasuliwa, lakini sikufahamu baada ya kupasuliwa nimefanywa nini au nimetiwa kitu gani au nimetolewa nini. Halima akaona hii ni hatari, huyu kijana aweza kukosekana, lawama zikawa ziko kwangu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa tena mara ya pili, kama sura tuloeleza sababu ya kupasuliwa. Sasa baada ya kuyayua yote haya, ndio tutaona kwamba iko haja mtu akipatikana na shida kama hizi na taabu, kutaka kupumzika, Na kuifurahisha moyo. Na ndio ukaona mara nyingi wale wenye nafasi zao baada ya kazi kwa nyezi nyingi, miaka au nyezi, huwa wakitukua livu kwenda kupumzika wakisafiri, kwa sababu moyo umechoka. Na haukuchoka, ni gogi tu la kutaka kusafiri, kwa sababu wewe ikiwa una nafasi yako huwa hauna tabu katika ulimwengu wako, ila ukiwa una maradhi. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaomba watu sampuli mbili. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa pesa hata hawaelewi wafanye kitu gani kwa zile pesa, mambo hawana la kuzifanyia. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa mambo hungoja wazipate hizo pesa ndio wafanye mambo yao. Sasa hawa wenye pesa watu ambiapo wataka kwenda kupumzika, kwa hakika ni gogi la zile pesa zao. Lakini tutukulie ni kawaida, kwa sababu binadamu mara nyingine moyo huchoka, na ni kweli huchoka. Na moyo ukichoka na fikra ikichoka ni hatari. Hizi presha ambazo tunazisikia, cholesterol ambayo tuisikia, mwanadamu kuzidi mafuta mwilini, maradhi ya moyo, maradhi ya sukari, haya yote ni maradhi husababishwa sana na fikra na mawazo na maudhiko, sababu akili ni moja, an-nafsu wahidatun walhamu muntashiru. Zikizidi sana, basi ndipo pale binadamu hupatikana na maradhi kama haya. Kweli matabibu watuambia maradhi haya hasa ya sukari na presha yaweza kwamba sababu ya pili ni urathi. Mtu aweza kupatikana na maradhi haya kwa sababu wazee wake wanayo maradhi haya. Hii yakubalika katika tiba. Sababu ya tatu ya kupatikana maradhi ya sukari au presha ni mtu kula sana, au moyo au maradhi ya cholesterol, mafuta kuwa mengi mwilini, ni mtu kula sana kisha ikawa hana mazoezi. Hula kwa kiasi kikubwa, lakini mwendo wake ni mchache. Basi mara nyingi waweza kupatikana na maradhi haya kwa sababu tatu: fikra, kula sana bila ya mazoezi, au wirathi wa wazee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu fikra zake zilikuwa zimekuwa nyingi, kufa ami yake, taabu iliyompata katika Shibi Abi Talib, kufa Sayyidatuna Khadija, kwenda Taif yakampata iliyompata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumsubirisha na baada ya kumtayarisha, ndio akaambiwa sasa, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sauti na hisi mukosekanwa, basi kwanza ngapi tutie petroli kisa isikosekane kwa haraka inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akaanza kumfanyia safari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nitapenda, kwa sababu Israa na Miraji ni safari yenye mafundisho mengi, wendani wetu watakaokuja haya ambayo yameelezwa yawe hayana dharura tena kuelezwa, kwa sababu itakuwa ni hayo kwa hayo, kama ule mfano tusikiao kwenye Radio Rahma, kiriba goji goji kiriba. Tumeeleza Taif, tumeeleza kufa Mtume, tumeeleza kufa Khadija, tumeeleza Shibi Abi Talib. Kwa hivyo sasa wale watakaokuja waande hapa tutakapokukoma sisi, kwa sababu sisi Mtume pia hatumpeki hata Baitul Maqdis, tuko hapa hapa tu katika subhana alladhi asra biabdihi. Sasa tukimrusha mpaka mbinguni, hata nimekumbuka kiswa kule kwetu siku za Israa na Miraji, alhamdulillah mpaka kesho misikiti yote husoma Israa na Miraji, na Mungu amejalia hupikwa chakula magharibi. Na sisi tulipokuwa ni vijana ilikuwa tukifuata msikiti baada ya msikiti, fujo tu, tumekula msikiti tumeshiba, lakini ujana ni ujana. Sasa kuna baadhi ya misikiti ikawa huchelewa, tukimaliza huende ule msikiti ambao kwamba umechelewa. Sasa ule shekhe, na ilikuwa ni mzee wetu Sheikh Faraji Bwana Mkuu, akieleza kisa cha Israa na Miraaj, msikiti umeyawa, Kile chakula kilopikwa wale maratibu wamizie kuona kwamba hakitoshi. Msikiti wa Juma mkubwa wa zamani. Basi Sheikh Faraji akawa hueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka baina ya Mwenyezi Mungu na Nabii Musa, Nabii Musa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na Nabii Musa, baina kupunguziwa swala. Basi kuna ratibu mmoja alikuwa akipenda kutekesha tekesha sana, akamwambia Sheikh Faraji, najiatilize ho mtume bwana, tumalize, asikilie tena Maka, haina haja tena kupanda na kushuka, najiatilize. Na sisi hatutoweza kumpeka mtume yeye mpaka kwenye mbingu. Tuko hapa hapa katika subhanalladhi asra biabdihi, kwa sababu tuwapatie nafasi na kina Sheikh Badru na wao watuambie yao, insha Allah taala tuweze kupata faida kila upande. Mwenyezi Mungu atuambie subhana. Kwa nini hii sura ikaanzwa kwa neno subhana? Subhana ni neno zito ambalo haliandwi ila kuwe kitakacho kufuatia ni kitu kikubwa kabisa. Na ndio ikawa jumhuri ulama, wanazuoni wengi, jumhuri ulama ni wanazuoni wengi watuambia kwamba Israi ilikwenda biruhihi wa jasadihi yaqdhatan. Israi mtume alifanyiwa kwa mwili wake na ruhu yake na akili yake yaqdhatan, na huku aona, kwa sababu ikiwa ni ndoto, ndoto si ajabu. Kila mmoja katika sisi huota. Mtu ameota ni bwana harusi, imetukuliwa, amepekwa nyumbani, imevuliwa nguo, imepoa za kula, pengine akaota na mangine, akaharibu za kuharibu, asubuhi uko pale pale, hakuna cha harusi ya mtana wala harusi ya usiku. Sasa ikiwa ilikuwa ni ndoto, ingelikuwa si ajabu, wala Mwenyezi Mungu angelikuwa hana haja kutuambia subhana. Subhana ni kwamba hii habari itakayokuja ni habari kubwa. Subhana alladhi. Na haya yamo kwenye Qur'ani. Qur'ani kila ikitumia neno subhana huwa litakalo kufuatia ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kukanusha kwamba Nabii Isa si mtoto wa Mwenyezi Mungu, ni Abdullahi, alituambia namna gani? Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba Isa si kijana cha Mwenyezi Mungu. Ametumia subhana, neno kubwa. Mwenyezi Mungu alipotaka kutuonesha kwamba ndoa ni kitu kikubwa, ni ajabu, ni katika utendakazi wake Mwenyezi Mungu atuambia liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Basi tembea katika Qur'ani, kila subhana, ima utaona yalokuja ni makubwa au yatakao kufuatia ni makubwa. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu akaianda hii sura kwa subhana, ili tukubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipekwa bijasadihi, kwa mwili wake na akili yake na ruhu yake, yaqdhatan, kwa kuangaza, si manaman.
Allahumma salli
Na aya hii ndo utaiona kwamba yatueleza kama haya, yatuambia subhana alladhi asra. Asra ni kumpeka mtu usiku. Hili ni fi'li mutaaddi. Katika lugha ya Kiarabu kuna fi'li sampuli mbili, fi'li mutaaddi na fi'li lazim. Haya tulieleza katika tafsiri zilizotangulia. Kuna fi'li ambayo ni lazima kupatikana mafuulu. Mathalan, nimekula, lazima kujulikane ulichokula, akaltu tuaman, nimekula chakula. Lakini ukinena jalastu, nimeketi, si lazima ijulikane umeketi kwenye kitu gani au umekiketia kitu gani. Nimekaa, nimekaa tu basi. Kwa hivyo asra ni tofauti ya sara. Mwenyezi Mungu alompeka, bila shaka alopekwa ni nyani? Asra biabdihi, na alipekwa asra usiku. Angalia utamu wa lugha ya Qur'ani. Kama Mwenyezi Mungu atuambia adhhaba au ba'atha, ingelikuwa amepekwa mtana, lakini asra amepekwa usiku.
Alopekwa ni mtu gani? Ni biabdihi. Abdihi ni mafuulu, ndio alopekwa. Na mafuulu, hizi lugha za kielimu lazima tuzieleze kwa wale ambao kwamba wamesoma, ili waelewe kwamba fikra kwamba mtume alikwenda kwa ndoto si fikra sawa. Alopekwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafuulu ameitia fi'l harfu jar, kwa sababu mafuulu ikiwa kuna harfu jar huwa kule kufanyika kwake ni sana mno. Wakafaa billahi adhima, maana wakafaa yatosha billahi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye fa'il. Tusende sana huko. Mwenyezi Mungu atuambia asra bi abdihi, alimpeka mja wake, alopekwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asra bi abdihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu kutuambia bi abdihi? Asra bi nabiyihi, asra bi rasulihi, asra bi Muhammadin, atuambia asra bi abdihi. Hii ni safari si ya matezo, ni safari mzito sana, ni safari ambayo ina mafundisho makubwa. Maashara alhadhirin, wale ambao waona swala imechelewa, si mimi, ni mipango ya maratibu ndio walionambia kwamba swala mpaka saa 3. Kwa hivyo isionekane kwamba amenena sana naye, nitanena mpaka nitakapokuona sauti sasa haitaka tena kutoka. Kwa hivyo swala itachelewa, au sio? Washahida shahidu min ahli, huyu ndio imamu. Lakini nimemuona kwamba bado kama kwamba amesita sita, basi na mimi sasa nitasita sita, kwa sababu yaonekana wakati umekurubia. Tumwambie mwenye kuadhini aadhini, kisha tumalize hii ni asra bi abdihi, kisha tupokee suala, kisha tusaliisha insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanalladhi asra bi abdihi. Tumekoma abdihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amkuliwa abdi. Hii ni safari ambayo usipime kwa akili yako. Akili kwa mambo ya Mwenyezi Mungu haipimwi. Akili yako kwa mambo ya Mwenyezi Mungu ya miujiza, kwa mambo ya Mwenyezi Mungu ya karama, akili yako itie mfukoni mwako. Ikiwa miujiza haikuthubutu, ikiwa karama haikuthubutu, ni watu tu wataka kumjenga mtu wao, yale ni masala mbali, ni mambo hayakutukia, basi jamaa wamezipanga panga, yale ni masala mbali, sababu isnadi itakuwa haikuswi. Lakini kwamba ni kitu kiko, usikipime kwa akili. Na hili ni safari haifai kupimwa kwa akili, ni safari ambayo akili lazima iwe kotini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie biabdihi, asituambie bi Muhammadin, bi nabiyihi, bi rasulihi, kwa sababu ni safari kubwa, safari ambayo lau Mwenyezi Mungu hakuifinika hii safari akaitia katika brackets kausaini, basi sisi baadhi ya Waislamu wangaliweza kudai kwamba Muhammad amekwenda kuonana na babake, kama sura Isa kwamba wadai wa Kristo ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Hii ingeliweza kwamba kuna fikra kama hizo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kuipoteza hii fikra, basi atuambie katika Israi, subhanalladhi asra biabdihi, mja wake si mwane. Na alipokwenda katika Miraji, Mwenyezi Mungu pia atuambie abd, hatta dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Huku katika Israa tuambiwa ni abdi, na huku katika Miraji tuambiwa mtume ni abdi. Sasa mtume akipewa daraja nyingine yoyote huwa ni mahali pake mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatufai kumpa daraja mtume kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini daraja nyingine yoyote akitopoa mtume sallallahu alaihi wasallam apoe mtu gani? Dama da'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqan bifami. Sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam hazina mwisho, lakini tahadhar kumpa daraja mtume kwamba yeye ni Mungu au yeye ni mwana wa Mungu.
Mtumi ni mtumi na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, na Muislamu yoyote aliyosoma hatukui daraja ya Mwenyezi Mungu akampa mtumi, wala ya mtumi akampa wali, wala ya wali akampa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana daraja yake, ana haki yake. Na hapa Qur'ani yatupa wazi kwamba abdihi asra bi abdihi laylan. Na hapa kuna mafundisho mengine. Mwenyezi Mungu atuambia alimpeka mtumi asra ni usiku, kisha atuambia laylan. Mbona imerudi tena usiku? Laylan juz'u min al-layl, sehemu tu ya usiku, si kwamba ni usiku wote. Hata aliporudi Makka, alipomwambia Abu Jahali, Abu Jahali alipokuwa anataka kumteza shere mtumi, akimwambia ya Muhammad, hal min khabar, je kuna mapia? Mtume akamwambia naam, usriya bi al-laila, nimepekwa mimi Israa. Mpaka wapi? Akamwambia mpaka Baitul Maqdis. Abi Jahali akamwambia kisha umerudi hapa hapa, umepambauka hapa hapa? Akamwambia naam. Abi Jahali akawa aona asimkanushe, sababu akimkanusha hatoitaya tena ile habari, lakini mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leila ni sehemu ya usiku tu mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaonesha yote aliyoyaona. Bali wenye tarehe watuambia aliporudi mtume Maka, ule mvuke mvuke wa zile nguo zake firasha zilikuwa msikitini zilikuwa hauyamalizika ule mvuke. Ni safari za aina namna gani, haraka namna gani, ajabu yake aina namna gani, kuyaweza kuyaona yote hayo, na akarudi Maka akapambaukiwa Maka. Kwa hivyo akili yako usiitie katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Akatolewa mtume Masjidil Haram akapekwa Masjidil Aqsa. Kwa nini isiwe min albaiti au isiwe min azamzam, lakini min albaiti, min almasjidil harami, msikitini mpaka msikitini. Mtume hakutuambia min almasjidil harami ila alarsh, la, min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Hapa ni kuoneshwa kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza aoneshe haya ambayo sisi twayaona ni ya kwenye ardhi, na kwa sababu ushahidi utakaokutakiwa na wale walioikanusha Israa na Miraji ni ushahidi wa safari ya ardhini. Hawakutaka ushahidi wa mbinguni, sababu mbinguni hakuna alosikilia. Lakini Baitul Maqdis Makureishi walikuwa husafiri kama sura walikuwa wakinena wenyewe, miezi miwili kwenda, mwezi kwenda na mwezi kurudi. Sasa ikawa ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza apangiwe safari ya ardhini, ndio ikaambia minal masjidil harami ila almasjidil aqsa, ili ushahidi ukitakiwa lolote atakalokueleza Mtume iwe na Makureshi ambao wamesafiri walijua. Kisha ni kuonesha kwamba Waislamu mambo yao ni msikitini, mambo mengi yafanywe msikitini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuoneshwa wendani wake na wazee wake na mababu zake katika msikiti, akawaswalisha ni imaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha msikiti Aqsa namna ambao ni mtukufu katika Uislamu. Sisi tuambiwa Makka kwa laki, Madina kwa alfu ukifanya amali njema, Baitul Maqdis kwa 500. Mtume ataka kutuonesha utukufu wa msikiti Al-Aqsa Al-Quds. Yeo Waislamu hawanao msikiti. Msikiti Qudsi watezewa na Mayahudi, wameuwawanya sasa, nusu wa Waislamu nusu ni wao. Mtu haruhusiwi kuingia, hasa ikiwa ni barobaro. Katika habari iliyotangazwa yeo, wameambiwa hawana ruhusa kueleza tarehe ya Qudsi na kumweleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswalisha Qudsi. Wamesimamiwa na maskari wa Kiyahudi kwamba mkieleza habari hii basi imamu na khatibu pale pale atashikwa apekwe Guantanamo au auawe. Na watu kwa sababu hawana nguvu, maskini, si kwamba wataka wa Falastini, lakini hawana nguvu, wapambana na maadui, wapambana na Mayahudi kwa silaha ya majiwe, Hawa wana zifaru, wana bunduki, wana kila aina ya silaha, ati mtu awe atasukuma jiwe. Lakini kwa sababu zile imani zao ziko na wataka kuutetea Uislamu, basi wajaribu kuitetea kwa namna ambayo kwamba waweza kuitetea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha udhaifu wetu sisi Waislamu. Tumeikosa Qudsi, tumeikosa Aqsa, na ilhali ni msikiti mtukufu alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula. Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kurudisha, lakini kuna jihadi kubwa ambayo yatakiwa Waislamu wawe wamoja, Waislamu wasikizane, Waislamu wawache tofauti zao toto, Waislamu wasahau kila kitu, waone kwamba hunu ni msikiti mtukufu katika misikiti mitatu, waurudishe katika mikono ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atuambia linuriyahu Masjid al-Aqsa alladhi barakna haula, tulotia baraka. Baraka gani zilotiwa katika Qudsi? Kumezikwa mitumi 70,000. Qudsi kila sampuli ya matunda twayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia barakna haulahu linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe Mtume sallallahu alaihi wasallam ayatina, tumuoneshe aya zetu. Katika Israi aambiwa linuriyahu min ayatina. Katika Miaraji Mtume aambiwa walaqad raa, aliona mwenyewe, huku alioneshwa. Katika Miraji aliona mwenyewe. Aliona zitu gani huku? Tumaliza haraka haraka, nimeambiwa saa 2 tuswali. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda Israa aliswali sehemu tano, na ndo tukaekewa sisi zipindi zitano. Aliswali Madina, akaambiwa hapa ndipo mahala utakapokufa, kwa hivyo patie baraka kabla hujaingia, hapa ndipo mahala utakapokuburia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali Madina, kwa sababu Madina ilikuja ikawa tukufu ile sehemu, na hapa yatakayafahamike uzuri, ile sehemu ambayo amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile sehemu baina ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye kabri yake ni sehemu ya peponi. Ukiseta sehemu hiyo umeseta peponi. Mtume atuambia ma baina baiti wa mimbari rawlatun min riyadhil janna. Wanazuoni mmoja ni Aqadhi Iyadhi atuambia ile sehemu alozikwa Mtume basi ni takatifu hata kushinda ile sehemu ya Al-Kaaba. Hatuzungumzi jumla ya Maka. Maka ni tukufu, Maka bil jumla yote ni tukufu yashinda Madina, lakini zipande zipande, kile kipande alozikwa Mtume kama sura alozungumza mwenyewe Mtume ni sehemu katika sehemu ya pepo. Sehemu ya Al-Kaaba ni sehemu imetukua nyumba takatifu, lakini hakuna hadithi au aya iliyosema kwamba sehemu ya Al-Kaaba ni katika sehemu ya peponi. Lakini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia baina ya kabri yangu katika riwaya nyingine na nyumba yangu ni sehemu katika sehemu ya pepo. Mtume akaswali Madina, akaswali Madian, akaswali Turi Sina sehemu ya tatu, akaswali Beiti Laham, akaswali kuwaswalisha mitume wote. Ndio sisi nasi pia tukapoa swala tano, kwa sababu mtume aliswali sehemu tano. Kwa nini aswali Beiti Laham? Kwa nini aswali mahali ambapo Nabii Musa aliokolewa Madian? Madian aliokolewa Nabii Musa, mpaka Yaqub akamwambia la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin, swali hapa. Jibril amwambia swali hapa Baitul Laham, hapa alizaliwa Isa. Jibril amwambia swali hapa, hapa alizaliwa, hapa ni mahala Turi Sina. Aliposwali Nabii Allah Musa, Nabii Allah Musa aliswali, Nabii Allah Isa amefaradhiwa sala, kwa sababu Qur'ani atuambia Abdullah inni atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bisalati wazakat. Nabii Allah Isa amefaradhiwa sala, Nabii Allah Musa amefaradhiwa sala alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Nabii Allah Musa akaswali sehemu mbili, Nabii Allah Isa akaswali Akaswali sehemu moja Baitul Lahm, alizaliwa Baitul Lahm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali sehemu mbili, aliswali Baitul Lahm, aliswali Turi Sina na akaswali Madian. Hapa ni sehemu mbili za Nabii Musa. Mtume akaswali Baitul Lahm, ni sehemu moja ya Nabii Isa. Kwa nini mtume aswali sehemu mbili za Nabii Musa na aswali sehemu moja ya Nabii Isa? Kwa sababu Mayahudi mpaka kesho, kama sura ituambia Qur'ani, walan tarla anka alyahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa swali uoneshe Mayahudi kwamba swala ni kitu faradhi. Nabii Allah Isa mtume akaswali sehemu yake sehemu moja Baitul Lahm, kwa sababu manaswara hawana balaya na sisi sana, kama sura ieleza Qur'ani, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Tutapata kwamba swala hizi zetu tano ndizo alizoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Israa. Akaenda akafaradhiwa swala tano. Swala ilifaradhiwa mbinguni. Swala huswaliwa ikiwa ni mgonjwa, ikiwa uko kwenye safari, ikiwa uko katika jihadi, ikiwa huwezi, ikiwa una kazi, hakuna udhuru wa swala. Swala si zaka, swala si hija, swala si saumu ambapo kwamba ina nafasi ikiwa huwezi, ikiwa huna nauli ya kwenda hija. Swala ni swala, ni lazima iswaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapoa swala ni faradhi na akapoa swala ni zawadi, sababu ukienda safari ya mbali huwa ukiwatafutia watu wako zawadi muhimu, na zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Israa na Miraaj ni hizi swala tano. Mungu atujalie tuweze kuzisimamisha kwa namna itakikanwayo. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale waliosifiwa, alladhina hum ala salatihim khashi'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Mwenyezi Mungu atujalie ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Haya tumeyasoma kwa haraka kwa sababu ya kutunga wakati na kwa sababu ya kutowekana na kwa sababu ikiwa itaruhusiwa tutukue suala moja au mbili, lakini lao tutaka kueleza kiurefu, basi ingelikuwa na kesho nirudi mimi nieleze haya haya ambayo tumeyabakisha, lakini inshallah watakaokuja tutapata makubwa zaidi na sisi wa leo tutafaidika inshallah taala. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuna suala yote ambayo pengine tumeghafilika, haikueleweka, yataka kupanuliwa? Baada hapo tuswali inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.